Wakati bado dunia ikiendelea kushuhudia mzozo mkali kati ya Ukraine pamoja na Urusi, Korea Kaskazini imefanya jaribio jingine la kombora leo Jumapili kwa ajili ya kuthibitisha hatua iliyofikiwa katika uimarishaji wa mfumo wa upelelezi wa kutumia satellite. Jana pia utakumbuka Korea Kaskazini ilifanya pia jaribio la kombora, na hii inafanya makombora yaliyojaribiwa na nchi hiyo ndani ya mwaka huu pekee kufikia 10. Marekani, Japan na Korea Kusini wamelaani majaribio hayo wakihofu kuwa huenda Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio ambalo itakuja kuvuruga amani. Nikukumbusha tena ya kwamba jana pia Korea ya Kaskazini ilifanya jaribio jingine la kombora ambalo likawa ni jaribio la 9 kwa jana. Korea Kusini ikathibitisha kufanya kwa jaribio hilo la kombora ambalo lilirushwa baharini, na nukuu kile ambacho kilizungumzwa na Korea ya Kusini. Walisema Korea Kaskazini wamerusha kombora kuelekea mashariki na linaisiwa linaelekezwa baharini. Wiki iliyopita Korea Kaskazini ilifanya pia jaribio kwa ajili ya kuthibitisha hatua iliyofikiwa katika uimarishaji wa mfumo wa upelelezi kwa kutumia satellite, hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la Korea ya Kaskazini ambalo lilitoa taarifa hiyo. Mwendelezo wa mzozo ambao unaendelea kwa sasa kati ya Ukraine na Urusi ni kwamba mazungumzo yanaendelea kufanyika na Urusi na Ukraine zinatarajiwa kukutana tena kesho Jumatatu kwa ajili ya mazungumzo kwa mara ya tatu kuhusu kumaliza mzozo kati yao kwa njia ya amani. Afisa mmoja wa Ukraine David Arakhamia, ambaye ni miongoni mwa wanaohusika na upatanisho, amethibitisha tayari amefanyika mazungumzo mara mbili ili kufanya pande hizo kufikia mwafaka kumaliza vita, lakini mazungumzo hayo yameonekana kugonga mwamba. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.